Karibu mtazamaji wetu wa Gumzo la Ghassani, karibu kwenye gumzo hili maalum na mwandishi wa habari za uchunguzi wa Kitanzania ambaye makao yake makuu kwa sasa yako nchini Uingereza, Erick Kabendera, ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kwa taarifa zake za uchunguzi na bila shaka kwa bahati mbaya dhuluma aliyotendewa na dola yake ya Tanzania, na pengine ikawa miongoni mwa sababu za kuondoa kwake na kwenda uhamishoni ambako sasa pamoja na yote lakini anafanya PhD yake, digrii yake ya uzamifu. Umeshamaliza Eric masomo yako?
Nimefikia mwisho sasa.
Asante.
Kama unavyojua kulikuwa na changamoto nyingi kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, naandika vitabu viwili na nasoma PhD. Kwa hiyo hii miaka 4 imekuwa ni miaka kweli na shughuli nyingi kweli kweli. Kwa hiyo bahati nzuri nimefika mwisho wa vitu vyote hivyo.
Oh,
kwa hiyo
umemaliza vitabu vyako viwili, umemaliza na PhD yako
Na PhD nimemaliza sasa.
Basi ilikuwa miaka ambayo imetumiwa kikamilifu kabisa, miaka iliyojaa.
Kabisa. Nilikuwa siku zote nilikuwa napenda kufanya utani na rafiki zangu kwamba kwa miaka yote niliyofanya uandishi wa habari hakuna kipindi nilichofanya kazi sana kama kipindi ambacho wakati ule tunaanzisha gazeti la The Citizen Dar es Salaam mwaka 2004 mpaka 2005, sababu nilikuwa nafanya kazi takriban siku 7, naingia ofisini saa 3 asubuhi, naondoka usiku saa 6, lakini sikujua kwamba kuna majukumu makubwa zaidi yalikuwa yananisubiri huko mbeleni ambayo yangenifanya nifanye kazi kuliko wakati wowote. Kwa hiyo naweza kusema sijawahi kufanya kazi kwa bidii katika maisha yangu ya kitaaluma kama kipindi cha miaka 4 iliyopita.
Kwa bidii na kwa katika nchi ya ugeni na vitu vingine kama hivi, bila shaka hii itakuwa katika maswali yangu nitakuuliza baadaye, lakini kwanza nimwambie mtazamaji hapa mahususi kabisa leo, Eric, tumekuita hapa kwenye Gumzo la Ghassani kwa sababu ya kitabu chako kipya ambacho kimechapishwa. Kwanza kimeanza kusambaa kwenye maduka ya Amazon, na nawasihi sana watazamaji, ingia Amazon, andika Erick Kabendera, andika jina la kitabu chake In the Name of the President, na hutajuta kusoma kilichomo ndani yake. Nasema hivi ikiwa mwenyewe bado sijakisoma chote, lakini nimeweza kupata kile kipande ambacho umetusaidia kukipata kwenye Amazon, ambacho ni sehemu ya introduction, utangulizi wa kitabu chako. In the Name of the President, ambacho pengine ningesema Kiswahili chake maagizo kutoka juu, pengine.
Ndio. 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 Ndio.
Asante.
Ndio. Ndio.
Maagizo kutoka juu, kwa sababu ndio msemo ambao ulitanda katika miaka yote ya utawala wa Magufuli, ambayo ndio unaandikia maisha yalivyokwenda. Na hakika Eric, siwezi kusema mengi nikaitibua madonda ambayo yamo katika nafsi yako na zetu, lakini nikupe pole kwa yote ambayo amekupata, na najua kwamba kitabu hiki kimeandikwa katikati ya maumivu.
Ndio kabisa kabisa. Unajua, bahati mbaya sana tumekulia katika mazingira ambayo jambo baya likikupata hutakiwi kulizungumzia, hutakiwi kuliongelea, unatakiwa uishi na maumivu, uondoke zako, maisha yaendelee. Watu wanasema bwana, maisha yaendelea, mambo yamepita, funika kombe mwanaharamu apite.
Naam, naam.
Lakini nilitafakari sana mimi kama mwandishi wa habari ambaye nimeisoma historia tu sio ya Tanzania, ni ya ulimwengu mzima. Na katika kutafakari kwangu nikajua kwamba historia inaboreshwa au maisha ya watu yanaboreshwa kupitia kalamu za waandishi. Na nilivyoamua, nilivyo ona umuhimu wa kalamu yangu kama mwandishi wa habari, nikiwa jela nilisema bwana, siko jela kulialia, niko katika matatizo. Na wakati huo kama unakumbuka, nilikuwa naumwa, afya yangu ilikuwa mbaya, lakini pia nitatumia huu muda kuandika nikiwa jela. Kwa hiyo nikaanza kufanya mahojiano na watu niliokuwa nao jela pale. Na kumbuke jela tulikuwa tuna watu ambao wengine walikuwa watumishi wa umma wa nafasi za juu kwelikweli. Tunaikuwepo na watu waliokuwa kutoka kwenye vyombo vya usalama ambao walikuwa wamewekwa jela pia. Kwa hiyo tukapata muda wa kujadiliana vitu vingi sana.
Kwa hiyo ndipo nikaanza kutengeneza mawazo ya kitabu na taarifa za awali za kwenye kitabu. Na pia toka bwana mkubwa yule alivyoingia madarakani toka 2015, 2016, mambo yalivyoanza kuharibika, watu wengi wanakupigia simu, hawana sehemu ya kulalamika, na wanajua we ni mtu ambaye unaheshimika, ni mwandishi wa habari mkubwa, kwa wanakuja kwako kukusimulia, hujui ufanye nini na hizi taarifa. Kwa hiyo nikajumuisha hizi taarifa zote nilizozipata nikiwa jela na nilizozipata kabla ya kwenda jela, nikatengeneza mswada wa awali
Ukiwa jela katika miezi yako 6 ile.
baada ya baada ya kutoka jela.
Naam, Naam.
Kwa hiyo nikakusanya na zile notebook, shajara zangu nilizoandika jela, nikatengeneza mswada wa awali, na huu mswada ulikamilika mwaka 2022. Lakini mswada ule ukawa ni mswada ambao ulikuwa na taarifa ambazo watu wengi waliogopa kwamba hizi taarifa kusema kweli ni za kutisha, kama ambavyo miswada ya awali inavyokuwa kwenye vitabu vyote duniani.
Inavyokuwa Vingi sana. Naam.
Kwa hiyo tukafika utaratibu ambako ulihitaji wanasheria waliobobea duniani, wanazijua sheria za kimataifa, wanajua sheria za machapisho. Kwa wakaanza kupitia, kuona, kuuliza kwamba hapa kuna ushahidi, hapa tufanyeje, hili lisemweje. Kwa ule mchakato ukachukua mwaka mmoja na nusu. Ule mchakato wa kisheria ulipokamilika, ukaanza mchakato wa kuhariri sasa. Sasa wahariri mbalimbali wanapitia manuscript hiyo. Kwa hiyo ule mswada ukazunguka kwa wahariri, kwa wachapishaji wengi. Wachapishaji takriban 40 au 50 wakaukataa mswada kwa kuogopa maudhui yale. Kwa hiyo baadaye tulivyopata mchapishaji akawa na jopo lake la wanasheria, wakapitia wakasema tunakubali, lakini kwa masharti kwamba vitu tutakavyoviacha ni lazima tuwe na ushahidi. Na wakadai ushahidi. Ushahidi ulikuwepo, tulikuwa tumefanya uchunguzi, lakini tukalazimika sasa kurudi tena kuanza kutafuta ushahidi mwingine wa nyongeza.
Kwa nyongeza.
Kwa hiyo tukarudi kuzungumza na watu, tukaomba watu wenye taarifa wajitolee, tukasafiri kwenda nchi mbalimbali kwa sababu kuna taarifa ambazo zilikuwa kwenye nchi nyingine. Kwa ule mswada ulivyokamilika ndo mchapishaji akakubali mwaka jana, ilikuwa mwaka 2023, lakini bado kukawepo na mvutano, tuache kitu gani, tuseme kitu gani. Kwa ule msuguano pia umechukua takriban mwaka mzima. Tunahangaika, tunahangaika mpaka tukakubaliana kwamba hiki sasa tuseme hivi na tunaweza kukisimamia kokote duniani. Kwa hiyo tukakubaliana na angalau tukaweza kupata pumzi. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba imekuwa wakati mgumu sana, kwa sababu katika kipindi cha utafiti wa kitabu hiki nimezungumza na watu takriban 250 kwa ujumla wake. Na kuna watu 250 wanakusimulia, watu wengine wanalia machozi, wengine wanakuamini na taarifa ambazo hawawezi kuwaamini hata na ndugu zao. Kwa hiyo nikajiona kuwa nimepewa jukumu kubwa sana
Umebebeshwa mzigo
na heshima watu wanayokupa, kwa sababu kwa nini wasiwaambie watu wengine wanakuambia wewe?
Ndio.
Na wengine kwa kuona kwamba wewe pia ulikuwa muhanga kama wao, matatizo labda unayaelewa zaidi kwa sababu umepitia changamoto, kwa hiyo unaelewa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba vitu vyote tulivyokuwa, utafiti tuliokuwa tumeufanya, labda ungeweza kuandikiwa hata vitabu vitano hata sita.
Naam, maana yake pia ni kusema Eric kwamba In the Name of the President ambayo iko mbele yetu hivi sasa ni imepita machujio mengi sana.
Machujio mengi sana, kimesomwa takriban na watu 20 mpaka kimefika hapo kilipo.
Na kila mmoja amepunguza chake, amerekebisha chake. Kwa hivyo maana yake ni kusema kwamba
Kila mtu amepunguza na kuongeza cha kwake na kusema hapana, hiki kisemwe hivi.
Naam. Kwa hivyo maanake hapa najaribu kumsaidia mtazamaji wetu ajue namna ambavyo Sio tu kwamba uandishi yenyewe ni kazi, lakini pia mna machungu mengi, kwa sababu mwisho wa hadithi inakuwa ile hadithi hasa original ambayo Erick alikuwa anataka aizungumze kwa umma, sio yote ambayo imeweza kutoka, ni sehemu pengine robo moja, kwa mfano ni 25 katika 100 ambayo ndio katika
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio, kabisa. Kabisa, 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 kabisa.
Najua uchungu wake ulivyo. Ni uchungu mkubwa sana, ndio maana nikasema kwamba umeandika katika, ni kitabu ambacho kimeandikwa katikati ya machungu.
Kabisa. Ndio.
Kidogo kwa sababu ya kusaidia mtazamaji ambaye hayupo katika eneo kwa mfano Tanzania ambako hadithi yako ni maarufu zaidi, tumeisoma na kuishare katika Twitter na nini, wakati unapata masiba unakupata.
Ndio. Ndio.
Kidogo tumrudishe nyuma ili tumueleze kupitia mdomo wako kile ambacho kilijiri kwako kutoka majaribio ya kutekwa mpaka baadaye kukamatwa na kuwekwa ndani na kesi ambazo zimefunguliwa, angalau kwa mukhtasari ajue huyu ndio Eric ambaye ameandika In the Name of the President.
Ndio. Ndio. Unajua mwaka 2016 kuna vijana nilikuwa na wafahamu pale mtaani kwetu. Mimi nilikuwa naishi mwaka 2016, mimi nilikuwa naishi Mbweni, eneo moja linaitwa Mbweni, wilaya ya Kinondoni. Kuna vijana tulikuwa tunataniana pale, vijana wanaendesha bodaboda, na tukipita pale tunasalimiana. Wale vijana baadaye nikasikia kwamba wale vijana wamepotea, vijana watatu. Vijana watatu wale wamepotea, nikauliza, wakasema bwana, vijana hawa wanahusishwa na ugaidi, ndio maana wamepotea. Mimi nikajiuliza, hawa vijana mimi nilikuwa nawajua hawa. Nimeishi hapa muda mrefu, na mimi si tu kwamba ni mwandishi wa habari za uchunguzi, mimi nina ujuzi, nimefanya kazi kwenye uchunguzi wa mambo ya kigaidi, nimefanya uchunguzi wa mambo ya kutakatisha fedha na nimefanya kwenye nyanja za kimataifa pia. Hawa vijana mbona ningeweza kutambua katika mazungumzo. Basi nikaanza kuuliza uliza, kufuatilia, bwana, nini kinaendelea, hawa vijana wameenda wapi, kitu gani kimewasibu. Katika kuuliza uliza nikagundua kwamba kumbe sio vijana pekee waliokuwa wamepotea katika mtaani pale. Mitaa mingi vijana wengi walikuwa wamepotea. Kwa hiyo nikajikuta niko katikati ya habari kubwa sana ambayo niliona kwamba ilikuwa na changamoto zake. Na ukumbuke mwaka mmoja baadaye bunge wabunge wa upinzani wakaungana na wabunge wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, wakasema ni lazima tupitishe azimio la kutaka kujua watu wote waliopotea wako wapi.
Naam.
Wakati ule wakasema watu takriban 300 walikuwa wamepotea wajulikani waliko, lakini taarifa ambazo tulikuja kuzipata baadaye kwa kwamba sio watu tu 300, kulikuwepo na zaidi ya watu 1000 wamepotea. Kwa hiyo katika kuuliza nikajikuta nimesikiliza visa vya watu wengi, nimekusanya taarifa za watu wengi walikopotea, nikaoneshwa miili ya watu waliokuwa wamepotea. Nikaamua kuachana na hiyo story kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo. Nikaandika tu juu juu kwamba bwana, watu walikuwa wamepotea na vitu, lakini nikataka nione mzizi wake ni upi, wale watu wanaopoteza watu ni wakina nani. Kwa hiyo nikaishia kuandika machapisho mbalimbali ya watu waliokuwa wakipotea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikapewa honyo kwamba bwana, hili jambo unaloliandikia ni jambo gumu kidogo, lina utata na ni bora uachane nalo.
Na wakati huo kidogo sema ulikuwa unaandikia magazeti ya The Economist.
Nilikuwa wakati huo naandikia magazeti mengi, nilikuwa mwandishi ambaye najitegemea kwa sababu nilikuwa naandikia magazeti ya Uingereza, nusu ya magazeti nilikuwa naandikia Uingereza. Nilikuwa pia naandikia magazeti ambayo yalikuwa ya Afrika, kwa mfano kama The Africa Report, ni jarida kubwa sana la Afrika, liko Ufaransa, The East Africa. Kwa magazeti mbalimbali nilikuwa nachapisha. Kwa hiyo nikaona kwamba waandishi wa habari wengi walikuwa wanatishwa Tanzania, wakasema bwana, punguza kasi kwa sababu umeandika story nyingi hizi zitakuletea shida. Kwa hiyo tukaingia kwenye Watu kwanza ikajenga uaminifu, watu wakawa wanakuja kwangu, wananipa taarifa, wananipa picha za watu, wananiambia sasa, kuniambia bwana mkubwa wakati ule ni mtu wa namna gani, wananielewesha vitu vingi. Kwa hiyo nikajikuta niko kwenye mazingira ambako nilikuwa nimekusanya taarifa nyingi, lakini kukawepo na busara kwa upande wangu kwamba si kila kitu unachokisikia hata kama kina ushahidi ni lazima ukiseme. Unatakiwa uangalie, upime. Kwa hiyo nikawa napima niseme nini nisiseme nini. Sasa watu wa bwana mkubwa yule wakasema, bwana wewe bwana, kuna vitu vingi umekusanya, tunataka kujua hivi tunataka kuvitumiaje na nini. Mi nikamwambia bwana, kama mwandishi wa habari ndiyo kazi yangu hiyo mimi kuchunguza, si ndio? Nyie kama mnafikiri kuna kitu nimekisema ambacho sijakisema vizuri au sina ushahidi nacho, mnaweza kuchukua hatua za kisheria. Lakini mimi kila ninachokisema, nimefanya hii kazi kwa miaka mingi, siwezi kusema kitu bila ushahidi. Kwa hiyo kama nilivyoelezea kwenye kitabu changu, watu wakaanza kuhoji kwamba bwana, unajua nini zaidi? Tuambie maisha ya huyu bwana mkubwa ni kitu gani zaidi unachokijua? Watu wanakuambia nini huko? Lakini ni lazima watu wanavyokuamini na taarifa, ni lazima uheshimu hizi taarifa, ni za siri, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nikasema si sheria zinaweka wazi kwamba siwezi kusema vyanzo vyangu ni nini na taarifa ni nini. Kwa hiyo katika mazingira hayo nikajikuta na mimi nimeanza kuwa watu wakaanza kutoa wasiwasi. Wakati fulani gari yangu ikapigwa risasi.
Wakati mwenyewe ukiwemo kwenye gari?
Nikiwa kwenye gari naendesha usiku. Wakati fulani nika nyumbani kwangu nikavamiwa mara nyingi.
Si mara moja wala mbili.
Si mara moja, mara mbili. Mbwa wangu akapewa sumu, nilikuwa na mbwa wa kulinda pale. Kwao ni vitisho vya kutaka kunionyesha bwana, wewe angalia bwana. Kwa hiyo watu wakashauri, wakasema, kwa hiyo na makundi mawili. Kundi la kwanza wakasema bwana, inatakiwa uondoke nchini. Kundi la pili likasema bwana, unatakiwa uwe watu ukutane nao hawa watu ambao wako karibu na bwana mkubwa, waelezee kwamba wewe bwana fanya kazi yako, wewe ni mwandishi wa habari na hiyo ni kazi yako. Kwa hiyo nikasema siwezi kukimbia nchi, lakini hao watu waliojitokeza nikazungumza nao, watu ambao walikuwa wana nafasi kubwa wanafanya kazi, nikamwambia hii ndiyo kazi yangu, na nyie kama mnafikiri nilichokisema sio sahihi, mimi naomba mchukue hatua za kisheria. Lakini unajua kitu kikubwa, neno la Kiingereza ni naive.
Naive, naam.
Kwamba nilikuwa naive kujua kufikiri kwamba watu wangeweza kureason na kutafakari kuona kwamba huyu bwana anafanya kazi yake. Ni tulipitia kipindi ambacho labda wataalamu wa siasa wanasema ilikuwa post truth. Yaani hapa si issue, mazingira si kwamba una ukweli au ni nini. Issue ni kwamba unatakiwa kuonekana unaunga mkono juhudi. Lazima kila mtu amuunge mkono bwana mkubwa. Kwa hiyo katika mazingira hayo mazungumzo haya yanaendelea na nini, na mimi naendelea kufanya kazi yangu. Watu wakaanza kuniambia, bwana, maisha yako yako hatarini bwana. Huyu bwana unatafutwa na kuna kikosi kimepewa maelekezo ya kushughulika na wewe. Kwa hiyo bora uondoke. Sasa kilichotokea, nilienda Dodoma nikakutana na watu tukazungumza. Nimetoka Dodoma, nimefika nyumbani kwangu, watu wakaniambia bwana, usitoke nyumbani kwa sababu unatafutwa. Nao watu bwana wanaweza kukufanyia kitu kibaya. Usitoke mpaka tuone ni namna gani ya kukusaidia. Kwa nimekaa nyumbani takriban wiki nzima sitoki. Baadaye ndo nikapata taarifa kwamba hao watu walikuwa wako mtaani kwangu, kuna magari yalikuwa yakipaki nyumbani kwangu, mitaa ya jirani, takriban wiki nzima, kama magari 6, na watu wana silaha wanasubiri nitoke. Kwa nikakaa nyumbani hizo wiki. Baadaye jamaa walivyoona stoki, Wakapewa ushauri kwamba bwana, wafike nyumbani kwangu, na mkakati wao ulikuwa ni kwamba wafike nyumbani kwangu, itokee kama kwamba mimi nilikuwa wanataka kunikamata, alafu mimi nikatumia nguvu kuwazuia kamata, au nilikuwa na silaha ndani, tukarushiana risasi. Kwa hiyo nikapigwa risasi kwa sababu ya wao walikuwa wanajihami. Kwa hiyo ndio kwa mkakati.
Counter attack.
Nikapewa taarifa hizo. Kwa hiyo nikaamua, watu wakasema, bwana sikiliza, wewe wakifika hapo mlangoni kwako, ita majirani, ita watu wenye na kamera zako za nyumbani ziwe zimewashwa, watu wote wanaona, fungue geti, alafu utoke ndani ya nyumba ukiwa umenyoosha mikono juu, kila mtu anaona, ili wakifanya kitu kibaya kila mtu aone, vinginevyo utapata shida. Kwa hiyo ndio, kwa sababu wao kusudio lao ilikuwa ni kurusha risasi pale na kumalizana na mimi, yale mazingira wakutarajia. Kwa hiyo ni kama kila mtu akawa wamefadhaika kidogo. Kwa hiyo ndo kutokea hapo sasa, wakanichukua, wakanizungusha, wakatengeneza kesi, kwa sababu huwa ukuwa mpango wao. Kwa hiyo wakaanza bwana, kesi ya kwanza wakasema, bwana wewe sio raia wa Tanzania. Kwa hiyo watu wa uhamiaji wakachunguza, na bahati nzuri nilikuwa nimebobea kwenye historia ya familia yetu, na familia yetu ina historia ndefu na kila kitu kipo, na miaka ya nyuma niliwahi kuchunguzwa kuhusu raia kutokana na kazi zangu za uchunguzi hizi. Kwa hiyo hilo jambo likaonekana sio la kweli, wakanituhumu kwa kumkashifu bwana mkubwa, lakini wakakosa ushahidi. Wakatuhuma nyingine ikawa kwamba nimekuwa nikimchunguza bwana mkubwa, wakasema bwana mkubwa mtoto wake alikuwa amefariki miaka ya nyuma na kwamba nilikuwa na taarifa zinazohusu mtoto huyu kufariki. Wakasema leta hizo taarifa zitoe, kwa sababu hilo jambo lilikuwa sensitive kidogo na mimi nilikuwa nalijua kuhusu kifo cha bintie na mazingira tata yaliyopelekea kifo chake. Kwa hiyo wakataka nitoe taarifa zote nilizonazo, lakini kawaambia mimi sina taarifa zozote. Kwa hiyo ikashindikana, wakasema bwana, sasa wewe tunakupa kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha ambayo haina dhamana. Kwa hiyo nikaishia jela, kukaa jela miezi 7.
Sawa sawa.
Tulivyotoka nikakaa nyumbani, mbali ya kutoka jela nikakaa nyumbani takribani mwaka mwingine mmoja, kwa sababu
Hukuruhusiwa kutoka nje ya nchi.
Masharti ya nimekaa nyumbani, hata kusafiri mkoani unakuwa shida, huwezi kusafiri kwa sababu wanasema ni mpaka ulipe deni, kwa sababu waliniambia makubaliano ya kupata uhuru. Kumbuke niliugua sana jela, ilikuwa ni kwamba ni lazima nilipe takriban milioni 450, 500. Kwa hiyo nimekaa nyumbani, siwezi kufanya chochote, lakini kanipa fursa ya kuanza kuandika sasa nikiwa nyumbani, siwezi kutoka nyumbani. Kwa hiyo nikanipa fursa, nikaandika vitu vingi, nikaandika kila kitu kilichotokea, nikaanza kutengeneza huu mswada mpaka baadaye bwana mkubwa yule alivyofariki, Bwana Magufuli, ndo nikaruhusiwa kusafiri nje ya nchi, kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu.
Ndio.
Kwa hiyo ndo hicho kisa kilichotokea. Ndio.
Naam, sasa tuje Eric katika kitabu chenyewe In the Name of the President, Memoirs of a JAILED Journalist. Kama ulivyosema, nitaita kichwa chake Maagizo kutoka Juu, kumbukumbu au tuseme hadithi ya mwandishi wa habari ambaye alifungwa jela. Katika orodha ya kura, yani ya sura ambayo zimo, sura ya kwanza In No Man's Land, ya pili The Seeds of the Founding Fathers, ya tatu A Prison's Underbelly, ya nne Condemned by President Paranoia, ya tano Weaponizing the Law Against Critics, inakwenda we mpaka 13 tena 14, 15 hapa ndio nadhani Nitataka kidogo angalau kila sura kipande kidogo kidogo, ili kumpata mtazamaji wetu apate angalau tuseme appetizer ya kuingia kwenye chenyewe.
Ndio.
Katika 13 Dearest Mother, najua kwamba ni jambo lenye mchomo mkubwa zaidi, subi mkubwa wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kabla hatujaanza mwanzo, tuende mwisho. Dearest Mother, Eric, pole sana kwanza kwamba kupata haya na bi mkubwa wako uko naye nyumbani, na yeye
Ndio. Ndio. Ndio.
akayameza haya katika nafsi yake, katika hali aliyokuwa nayo.
Ndio. Ndio.
Hebu nielezee kidogo kuhusu hili lilivyogusa Eric.
Unajua wanasema kwamba duniani kila mtu ana mama mmoja.
Naam.
Mama akiondoka na mama huwezi kupata mama mwingine wa kuchukua nafasi hiyo.
Naam.
Kwangu mimi mama alikuwa na umuhimu mkubwa sana. Mama yangu alikuwa mwalimu, na walimu wale walio soma wakati wa wanasema wakati wa mkoloni. Na alikuwa mwalimu wa Kiingereza na historia. Kwa hiyo toka nikiwa mdogo nilikulia kwenye nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba ya kihistoria. Sisi mkoa wa Kagera, nyumba yetu ilikuwa inamilikiwa na mkoloni wa Kijerumani ambako mama alinunua. Alinunua mwaka 1979. Hii nyumba ilikuwa na maktaba kubwa sana. Ilikuwa na vitabu vya kihistoria. Kwa hiyo na mama akajazia vitabu vingine. Kwa mama yangu tulikaa muda mrefu sana, udogo wangu wote kukua. Tumekaa wote pale
Nyumba yenu.
kwenye nyumba tukisoma vitabu. Tulisoma vitabu vya kila aina vya kihistoria. Yani tulikuwa tunasoma vitabu vya historia Warumi, tunasoma historia ya Wajerumani, kila kitu. Kwa hiyo akanifundisha namna ya kuandika toka nikiwa mdogo. Akanifundisha lugha ya Kiingereza hasa. Akanifundisha namna ya kuandika makala za magazeti. Mimi nilianza kuandika makala ndogo ndogo za magazeti nikiwa shule ya msingi.
Wow.
Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa mentor mkubwa sana kwangu na alikuwa na maana kubwa sana kwangu sana. Kwa hiyo kifo chake kilikuwa ni pigo kubwa. Pigo kubwa kwa maana ya kwamba sikupata fursa ya kumzika, lakini kufa katika mazingira ambako anamlilia mwanae. Yeye alivyopata fursa ya kuja kuniona mahakamani, aliniambia kitu kimoja, akasema mazingira ya kisiasa ya sasa ya Tanzania yako kama mazingira wakati ule tunapigania uhuru, kwa sababu alishiriki sana kwenye harakati za kutafuta uhuru.
Harakati za uhuru. Naam.
Anasema wakati wa kutafuta uhuru mazingira yalikuwa magumu sana, uhuru wa kujieleza, lakini vyombo vya habari vilikuwa vinafanya kazi. Watu walikuwa wanasimama kwa pamoja kutetea haki za watu waliokandamizwa. Lakini anasema jambo la kusikitisha ni kwamba hivi sasa kizazi cha sasa kila mtu anaogopa. Hakuna mtu anaweza kusimama na kusema bwana, hii si sawa. Na akasema kwamba mimi nitafanya mkutano na waandishi wa habari niseme hii si sawa. Na akafanya hivyo, na alikuwa na miaka 84. Lakini akasema changamoto ninayoiona ya Tanzania yetu ni kwamba vijana na wazee kutokuwa na ushujaa wa kusimama na kutetea wanachokiamini. Na akanikumbusha umuhimu wa kusimama na kutetea unachokiamini wakati ukumbuke mkoa wa Kagera mwaka 1840 kabla ya vita ya pili ya dunia haijaanza, kulikuwepo na wasichana wengi walikuwa wanaondoka kwenda Nairobi. Walikuwa wanakimbia ili wasiozwe kwa wazee na machifu. Kwa hiyo wakakimbia wengi, inakadiriwa kwamba kufika mpaka mwisho wa vita ya pili ya dunia takriban wasichana 1200 walikuwa wamekimbia Nairobi, na ni kati ya miaka 16 na 18, ili wasiolewe.
Kwa hiyo yeye alitaka kuondoka mwaka 1945 kwenda kusoma kwenye mkoa mwingine Tosamaganga huko Iringa. Wakoloni wakamzuia kwa sababu wasichana wote walikuwa watakiwi kuondoka, kwa sababu wanasema mkiondoka mnakwenda kufanya ukahaba Nairobi, alafu mnarudi na ugonjwa wa kaswende. Ukumbuke ugonjwa wa kaswende ulikuwa umekuwa
Mm.
kubwa sana, matukio yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo akaandamana yeye na msichana mwenzake wakaandamana, na hao walikuwa watoto wa chifu, wakaandamana, watu wawili wakaandamana kwa ofisi ya mkuu wa wilaya kwa wiki nzima mfululizo, watu wawili tu.
Mm.
Na kupitia kuandamana kwao wasichana wakaruhusiwa sasa kuondoka bila vikwazo. Kwa hiyo hilo kisa alikuwa anakitumia hicho kisa kusema kwamba ili upate haki yako ni lazima haki yako uijue na uipiganie.
Ipiganie, naam.
Kwa hiyo akawa na wasiwasi kwamba watu wengi hawajui haki zao na hawazipiganii hata wanavyozijua, hawasimami na kusema kwamba. Kwa alikuwa ni mama ambaye ni mama nusu ya maisha yake yote alikuwa mkoani pale Kagera, lakini aliacha alama kwa watu wengi sana. Na kihistoria wanafunzi wake aliowafundisha shule ya msingi, alibahatika angalau wanafunzi wake wanne waliishia kwenye baraza la mawaziri kuwa mawaziri.
Okay.
Na wote hawa aliwamenta toka wakiwa wadogo akawasaidia.
Mm.
Kwa alikuwa ni mtu kusema kweli ambaye alikuwa na msimamo, alikuwa anaelewa na anauelewa ulimwengu, anasoma sana mpaka uzee wake. Ni mtu mwenye kupenda haki, asiyependa kuonewa. Kwa hiyo alikuwa ni mama kusema kweli, mama ambaye alikuwa ni tofauti sana na mama wa kawaida wa Kiafrika au wa Kitanzania.
Naam.
Na mlivyokuwa tukikaa mimi na yeye kujadiliana mpaka siku natekwa, tulikuwa wote siku ile, tulikuwa tunajadili historia, karne ya 17 ya ukanda wa maziwa makuu. Tukapitia historia, tukapitia machapisho mbalimbali, kuna kitabu tulikuwa tunaandika pamoja, tuna kamusi tulikuwa tunaandika pamoja, tukaipitia yote, tunazungumza. Kwa hiyo alikuwa mama wa namna hiyo.
Mashallah.
Kwa
Kwa hiyo naam.
hiyo kuondoka kwangu mimi si tu ni mtu ambaye nilikuwa karibu naye sana, ni kama kifo chake ni kama vile ambavyo kuchoma maktaba nzima, sababu kuna mambo mengi aliyajua ambayo yote nilikuwa sijayachukua kutoka kwake. Kuna vitu vingi tulikuwa tunavifanya pamoja ambavyo vyote yeye alifariki hatujamaliza kuvifanya.
Naam.
Kwa hiyo Dearest Mother, najaribu kuzungumzia historia ya kwanza nilivyopata taarifa ya kifo chake, lakini nani alikuwa mtu wa namna gani, na kuonesha umuhimu wa kuwa na wanawake wasomi wanaojitambua, na si kujitambua tu ukajinufaisha wewe tu na watu wako wa karibu, kusimama kuitetea jamii nzima kwa ujumla.
Naam. Naam, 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 naam.
Ndio maana wanasema mama mmoja akielimika, jamii nzima inakuwa imeelimika.
Sadakta kabisa kabisa. Asante. Naam, katika utangulizi kuna matukio matatu ambayo umeyataja na ambayo na baada ya kwamba ni appetizer ya mtazamaji wetu kwamba asome kitabu hiki, lakini pia najua ndani ya kitabu atakuta mengi zaidi, isipokuwa hapa pia nitaka tu ufafanuzi mdogo.
Ndio, ndio,
Matukio mawili ya mauaji ya Ben Saanane na Azory Gwanda na tukio moja la tabia hulka ya kupenda wanawake ya Rais Magufuli.
ndio, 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 ndio.
Hilo tufafanulie.
Ishu ya Ben Saanane ni jambo ambalo linasikitisha sana na ni jambo ambalo limetupa mjadala mkubwa sana na wanasheria kabla ya kuchapisha hiki kitabu.
Mm-hmm.
Na bahati nzuri hili jambo nimelifuatilia toka Ben Saanane akiwa bado hai. Ni mtu ambaye nilikuwa nawasiliana naye, nazungumza naye.
Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia kisa chake chote, mazungumzo yetu yote, na nilikuwa nayaandika kwenye shajara zangu mazungumzo yote yale tuliyokuwa tukiyafanya. Na mpaka siku ya mwisho anapotea, nilijua alikuwa wapi, nilifuatilia nikajua alikuwa na nani, alienda wapi, na nikafuatilia mpaka kwa watu waliohusika kumkamata wakati ule. Nikawajua, nikawafuata, nikazungumza nao. Kila mtu akaelezea jambo lilivyokuwa zito hili. Na baadaye nikaja kusikia mtu mmoja akanambia kwamba wana, kuna mwili huko hospitali mojawapo Dar es Salaam, na huu mwili tunahisi ni wa huyo bwana Ben Saanane. Kwa nikataka kujua huo kama mwili ni wa kweli, na mtu mmoja akaniambia ni kweli ni mwili wake. Kwa imekuwaje mpaka mwili ukafika hapo hospitali, umetokea wapi? Kwa hiyo ndo katika kuchunguza ilichukua mwaka mzima mpaka mwaka 2018 kujua kwamba ule mwili ulitoka wapi. Lakini watu, na hilo jambo nilizungumza na watu zaidi ya 30 waliokuwa wanajua, na ni watu ambao walikuwa labda wanafahamiana lakini hawafanyi kazi kwa karibu, lakini walikuwa wanalijua hilo jambo na masimulizi yao yalikuwa yanafanana wote, kitu gani kilichotokea siku hiyo. Na mtu mmoja akanisimulia akaniambia, bwana, unajua bwana mkubwa ili jambo alitenda, lakini baadaye alilitenda kwa sababu alikuwa na hasira sana siku hiyo, na alikuwa na hasira, ndo maana baada ya kufanya hilo tukio alitetemeka sana mpaka silaha ikaanguka chini.
Maanake unakusudia kwamba ulipata taarifa na ndio umeziandika kitabuni kwamba kwa mkono wake mwenyewe
Kwa mkono wake kabisa kabisa. Hiyo Yani ngoja nikwambie, hili jambo kati ya jambo ambalo niliwahi kulichunguza kwa muda mrefu sana maishani mwangu ni hili jambo moja.
alimpiga risasi Ben Saanane. Naam.
Kuna wakati nilikaa mwaka mzima napiga simu kila siku na nakutana na watu kulijadili, na nilikutana na watu wengi sana ambao tunaaminiana, tunaheshimiana, na wote ilikuwa maelezo ni yale yale ya kitu kilichotokea. Na wale mabwana wakasema alipata masikitiko na alifadhaika na alijutia hili jambo. Sasa mimi nikasema unapojutia jambo unaonesha kujutia, si ndio? Kwa mfano familia, kama unajuta, familia yake inajua kwamba umejuta, watu waliokuwa wanamtegemea, kwa sababu sio mtu tu mmoja, kuna watu wengi sana waliomzunguka huyu mtu eh? Kwa nini hawa watu wasionyeshe kwamba unajuta? Hatusemi kwamba unaweza kukaa kwenye runinga ukatangaza kwamba bwana najuta, lakini onesha kwamba familia kwamba umejuta. Lakini huyu bwana mmekwenda kumterekeza mwili wake kule, kwa nini mmefanya hivyo? Kwa kuua ushahidi. Kwa hiyo hili jambo likatupa shida sana katika kuliweka kwenye kitabu, kwa sababu tulikuwa na taarifa ambazo taarifa za hilo tukio, kwa taarifa tulizokuwa tumekusanya, tulikuwa na takriban kurasa kama 15 za kuandika tukio moja tu, lakini kurasa 15 tumezifupisha, imekuwa ni kurasa 3 tu kwenye kitabu. Kwa nini? Kwa sababu kurasa 3 kulingana na ushahidi tuliokusanya na vitu vyote taarifa tulizokuwa nazo, wanasheria wakasema kurasa 3 hizi ndo tunaweza kuzisimamia hata likitokea mtu anapinga kwamba ushahidi sio wa kweli, haya tunaweza kuyasimamia. Lakini pia kuna nadharia moja kwenye uandishi wa habari za uchunguzi, minimizing harm, Kupunguza, tuseme kupunguza Madhara.
madhara.
Kwamba unaweza kuwa na taarifa nyingi ambazo ni za sahihi, lakini katika kuzisema ukaumiza watu wengine. Kwa hiyo Beni alikuwa na ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia tuna ulazima wa kulinda vyanzo, kwa sababu kuna taarifa unaweza kuisema wakajua huyu mtu ndiye aliyesema, ukamuumiza pia. Kwa hiyo unataka kutoa picha kwamba una taarifa za kutosha, lakini pia utoe taarifa kidogo kuwalinda watu wote wanaohusika katika jambo hilo.
Naam.
Kwa hiyo ndo mjadala huu ambao umetuchukua mwaka mzima kuamua sasa hili jambo tunaliwekaje, tunafanyaje, tuweze kubalance kote kote. Kwa hiyo ndo tukaishia na kurasa 4. Lakini sikuwahi kuwa na jambo ambalo kuna wakati nilikaa wiki nzima sifanyi kitu kingine chochote. Nikitoka kitandani nafuatilia hilo jambo mpaka usiku na nikiamka. Na ni jambo ambalo mimi natamani miaka ya mbeleni serikali ikiweza ikaunda tume ya kijaji, kwa sababu sio jambo pekee ambalo lilimtokea mtu mmoja. Kuna mambo mengi, kuna kesi nyingi, watu wamenisimulia vitu vingi sana katika uchunguzi. Na ni hawa watu wana familia. Unajua ukizungumza na familia nyingi zina uchungu. Kuondokewa na mtu si jambo la kawaida. Mtu ameondoka, amekwenda sokoni, amekwenda dukani, amekwenda msikitini, amekwenda kanisani, hajarudi. Mnakaa miaka 6 hajarudi, hamjui yuko wapi. Hawa ni binadamu, watoto wameumia, wengine wamepoteza wazazi, maisha yamebadilika. Tunafanyaje?
Naam.
Hatuwezi kuishia hivyo.
Naam. Kwa hivyo Eric ni katika miongoni mwa watu ambao walijua mapema, mapema sana kilichomjiria Ben Saanane. Je, familia yake iliwahi kupata taarifa kwa njia zote? Ulijua familia imejua kwamba huyu mtoto wetu hatunaye tena? Manake mpaka saa hizi taarifa rasmi ambazo zipo ni kwamba hajulikani alipo.
Familia hawakujua, ingawa walisikia fununu. Kwa sababu unajua nchi nyingi ambazo nchi nyingi ambazo zimetokana na ujamaa, kuna namna ambavyo taarifa zinasambaa kwa mdomo kuliko ambavyo maneno. Yaani watu wanavyokaa na kuzungumza, wakakaa barazani wanazungumza, wakakutana, kuna taarifa nyingi zinazunguka hapo. Kwa hiyo kuna baadhi ya ndugu zake walikuwa wamepata taarifa ya jambo lililotokea.
Okay.
Na hawakutaka kuamini. Unajua ukipotelewa na ndugu hutaki kuamini kwamba hili jambo ni sahihi.
Shock and denial.
Lakini waliweza kupata taarifa kwa sababu mimi naamini hata viongozi, baadhi ya viongozi wa chama chake cha upinzani cha Chadema walijua, walipata taarifa wakajua, kama ambavyo nimesema kwenye kitabu waliambiwa. Na pia watu wengi hata kwenye Chama cha Mapinduzi walijua. Kwa hizo taarifa zilizunguka. Si kwamba kwa sababu haziongelewi kwenye mitandao kwamba watu hawajui, watu wanajua, lakini kila mtu hataki hili jambo litoke kwake.
Naam.
Lakini ilikuwa inajulikana.
Na vipi kuhusu Azory Gwanda?
Azory na yeye, Azory tulizungumza mara nyingi sana wakati akiwa huko Kibiti. Mimi jambo la Azory, bahati mbaya ninasikitika kwa sababu Azory alikuwa anachunguza na kuandika story ambayo ilikuwa habari ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa mwandishi kama Azory ambaye hana uzoefu wa kufanya habari za uchunguzi, ambaye hakuwa na vifaa vya kufanya kazi za uchunguzi, ambaye hakuwa na mafunzo ya kufanya kazi za uchunguzi. Na sisi watu tuliokuwa tunawasiliana naye tulikuwa tunampigia kumuuliza kitu gani kinaendelea huko Kibiti, ambako kama tunavyoelewa serikali ilikuwa inaendesha operesheni kubwa kuliko zote toka uhuru Dhidi ya watu waliosemekana ni wanahusika na ugaidi. Na Azori alikuwa anafanya hii kazi akiwa yuko excited, labda nitumie neno hilo, anaona kwamba kila mtu anamtafuta story, anapata taarifa, lakini kwa kufanya hivyo akashindwa kujikinga. Kwa mfano, hakuwa na smartphone, hakuwa na simu janja. Kwa hiyo simu zote zilizokuwa akipigiwa, akitumiwa message, watu ambao walikuwa wataki hizi taarifa zitoke walikuwa wanasoma hizo message zote. Halafu alikuwa anaongea na watu waliokuwa wanashiriki kwenye kampeni ya hiyo vita ya watuhumiwa wa ugaidi, lakini pia wakati huo alikuwa anazungumza na wale watuhumiwa wenyewe. Kwa ikaonekana kwamba huyu mtu alikuwa ni mshiriki kwenye haya mambo. Lakini baadaye pia Azori alijua mambo mengi
ambayo hakupaswa kuyajua,
ambayo hakupaswa kuyajua, akajua mambo mengi ambayo hakupaswa kuyajua. Na ndo maana alipochukuliwa, hao watu walikaa naye muda mrefu, wakasema bwana, tunaweza kumwachia au aende zake, lakini anajua mambo mengi. Kwa hiyo kujua kwake mambo mengi ndiko kuliko mponza. Lakini na alivyopotea, watu hawakuchukua hatua haraka. Kwa mfano, watu wangepaza sauti toka siku hiyo aliyochukuliwa, angeweza kusalimika.
No.
Kungekuwepo na pressure kusema bwana lazima apatikane.
No.
Kelele zilianza wakati ameshapoteza maisha. Kwa hiyo kwangu mimi ili jambo nilikaa nalo, naliuliza, nazungumza na watu wengi, naangalia taarifa alizokuwa anazo, najaribu kufanya na vyanzo mbalimbali vya habari. Kwa mfano, tulifanya kazi na vyanzo vya habari kujua mawasiliano yake, alikuwa wapi dakika za mwisho, alichukuliwa wapi, baada ya hapo akaenda mpaka wapi, kwa sababu simu yake haikuzimwa baada ya kuchukuliwa. Kwa hiyo tukajua location aliyokuwepo, lakini ilikuwa tayari ameshapoteza maisha. Kwa hiyo ikanisikitisha sana na nikahisi kama mwandishi wa habari za uchunguzi kwamba tulikuwa na wajibu kwanza wa kumsaidia,
wa kumlinda,
wa kumlinda na labda kumwelewesha kwamba kazi za namna hii zinatakiwa zifanyike vipi. Kuna waandishi wa habari walikuwa wamesafiri, wamekwenda Kibiti, wamekutana naye, amewasaidia, amewaonesha, amewasimulia. Na hawa watu wote katika mazingira yale hakuna hata mtu mmoja alimpata ushauri wa kusema bwana, hii kazi unavyoifanya unaifanya kihatari kweli kweli. Lakini na vyombo vya habari alivyokuwa anavitumia taarifa, kwa sababu alikuwa mwandishi pekee aliyekuwa kule Kibiti. Kwa hiyo wote tulimtegemea yeye, tukataka taarifa, lakini bila kumsaidia na kumlinda. Na hilo jambo mpaka leo linaniuma sana.
Nimeona kilio chako katika utangulizi ukisema kwamba nchi ambayo ina magazeti yaliyosajiliwa 321, ina tuseme ina bwawa zima la waandishi habari huru, ina mamia ya taasisi za binafsi NGOs, yani ambazo zinapigania haki za binadamu, zaidi ya vyama 39 ambavyo vimesajiliwa vya kisiasa, vina mfumo huru wa mahakama, vina internet, vina social media. Vipi viliweza kunyamaza kimya kwa wakati mmoja vyote hivi na haya yakaweza kutokezea kama unavyosema in the dark? Nimeona katika sura yako moja unasema umeita in the dark. Vipi yalitokezea yote haya? Je, yalikuumizaje haya Eric, ukiwa kama mwenyewe kama ni mwandishi, ulihisi kwamba upo katikati ya giza nene, ingawa kuna wote hao ambao wangeweza kusaidia, the plunge into darkness, kwamba kati kuna wengi ambao wangeweza kusema kitu lakini hawakusema kitu, watu kama Azori wakaenda tu bila kusaidiwa na mtu yeyote yule. Ulihisi hivi pia na wewe?
Nakumbuka kuna nilizungumza na jenerali mmoja, jenerali alikuwa ni jenerali mstaafu, na alikuwa ni mtu ni shujaa kweli kweli, kwa sababu amekaa kwenye jeshi muda mrefu. Katika kipindi hiki kile ilikuwa mwaka 2018. Alikuwa nyumbani kwake, nikampigia simu tukafanya mazungumzo ya kawaida. Tulikuwa tuzungumzi hivi vitu. Unajua namna pekee ya kuishi wakati ule, usiwatie watu hofu kwa kuwapigia. Watu wanajua wewe ni mwandishi wa habari, kila mtu ukimpigia anajua unatafuta habari, hata kama unampigia kumsabai tu.
Naam.
Sasa nilimpigia huyu bwana tukazungumza, akataka kunielewesha, kunihadithia kitu. Akaingia chumbani kwake, nyumbani kwake, akajifungia, na tulikuwa tunafanya simu kupitia Signal ambayo ni mojawapo ya apps ambazo zina usalama mkubwa.
Ndio.
Alivyoingia chumbani kwake, bado ndani ya chumba chake amejifungia na kufuli, bado anaogopa. Yeah? Anaogopa mbali na kwamba yuko chumbani kwake.
Na yeye ni jenerali mkubwa wa kijeshi.
Ni jenerali hodari, na akasema, bwana ujue sisi ni mimi ni mtu hodari kwa sababu tumepambana na nduli Idi Amin sisi. Tumemdhibiti pale Uganda, lakini anatetemeka. Baadaye akasema, unajua bwana, nina kitanda kwangu nyumbani kwangu na kitanda kirefu kidogo, ngoja niketi uvunguni mwa kitanda changu ili tuweze kuzungumza vizuri. Kisa hicho kikanionyesha, kilikuwa ni kisa kilichonionyesha ni kwa namna gani watu walikuwa na woga. Unajua, unapokuwa na jenerali mkubwa mkongwe, anaamini kwamba Rais Magufuli akiwa Ikulu
Ananiona nilipo.
anamuona na kusikiliza simu yake nyumbani kwake. Lakini somo kubwa ni kwamba bahati mbaya nchi yetu, na nilitumia muda mrefu sana nikijaribu kuzungumza na watu mbalimbali, chimbuko la haya mambo ni nini? Ukiangalia wakati wa ujamaa, wakati watu wanasombwa kwenye maroli na kupelekwa kwenye vijiji vya ujamaa, ukaja kipindi cha uhujumu uchumi, nikakumbuka sisi wakati tunakuwa unaambiwa kwamba bwana, hata kijijini kwenu huko mbali sana, kwamba Nyerere akiwa Ikulu anawasikieni hapa, kwa hiyo
Unapozungumza.
hamtakiwi kuzungumza, msiseme chochote hapa.
The sins of nadhani ndo hii sura yako ya The Sins of the Founding Fathers.
Ndo hiyo. Kwa hiyo ikanikumbusha kwamba haya mambo yameanza toka wakati ule, na kwa wale waliobahatika kuzungumza na Bibi Titi, ndivyo mambo alivyokuwa anayasimulia wakati ule.
Madhambi ya waasisi.
Nimetumia kisa cha Bibi Titi kuelezea mambo haya yalikoanzia na namna Bibi Titi, ukumbuke Bibi Titi alikuwa amtukani mtu yoyote, alikuwa anasimamia, ana msimamo na kwenye jamii yoyote ya kidemokrasia tunaposhindwa kukubaliana, kila mtu anaheshimu msimamo wa mwenzake.
Naam.
Hatuwezi kuwa na jamii ambayo kila watu tunakubaliana kwa kila jambo. Kwa Bibi Titi yaliyomkuta ya kumkuta, lakini hata marafiki zake wa karibu kabisa
Wakamkimbia.
Wakamkimbia, wakamwacha mkono.
Wakamwacha mkono,
Akapitia kwenye changamoto zile zote, hakuna hata mtu mmoja anakwenda hata kumuona jela, hakuna hata mtu amekwenda kusimama naye mahakamani. Mpaka ametoka jela kwa msamaha wa rais, watu wanamkimbia, anakaa nyumbani kwake peke yake. Kwa hiyo ni utamaduni uliyejengwa toka wakati huo, toka wa miaka ya nyuma. Na nafikiri somo kubwa la kujenga nchi huru na kidemokrasia, hatuwezi kufanikiwa mpaka tumeondoa hizi dhambi za
waasisi
waasisi wa nchi yetu ili tuweze kwenda mbele.
Naam. Naam. Jambo jingine ambalo ningetaka kuuliza, kwa sababu Vyote ambavyo yamejiri wakati wa utawala wa Magufuli na ambao kwa kina umekufanya uandike kitabu hiki, lakini Magufuli alikuwa ni mtu mmoja peke yake.
Ndio. Ndio.
Haiwezekani kwamba yeye ndiye aliyemtafuta kwa mfano Azory Gwanda akamkamata, sio yeye aliyemtafuta Ben Saanane akamkamata akamtia mkononi, hata kama umepata ushahidi wa kutosha kwamba yeye ndiye aliyemaliza kazi, lakini si aliyowakamata wengine wengi.
Ndio. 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 Ndio.
Hata wewe hajakuja kufuata nyumbani kwako, alikuwa na watu, alikuwa na mfumo ambao ameuanzisha.
Ndio. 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 Ndio.
Leo hii Magufuli kaondoka, lakini mfumo au tuseme watu ambao walifanya kazi ya kimagufuli, walifanya ule umagufuli wenyewe wamebakia.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Wamebakia, ndio.
Nataka kujua kwamba ni upi uchambuzi wao kuhusu masimbisimbi, mabaki ya umagufuli katika zama za sasa, kwa sababu mwanzo ulikuwa umesema kwamba ameona katika utangulizi kwamba baada ya kuondoka Magufuli na utawala mpya kuingia, palianza kujenga matumaini kwamba mambo yamepita, lakini pia kitisho ni kwamba ile miaka 6 isahaulike kabisa kama vile haikuwepo, kama ilikuwa ndoto mbaya tu hivyo, watu wameamka mara moja,
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
walala wakaota Magufuli yupo, wakaamka asubuhi Magufuli hayupo tena.
Ndio.
Kwa hivyo ilikuwa ni ndoto tu, na hiki ambacho napinga kwamba lazima mambo yasemwe, lazima mambo yazungumzwe.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Nataka kujua kipi kinasema, maanake ikiwa mtu mmoja anaweza kutengeneza mfumo mzima na mfumo mzima huu baadaye akiondoka yeye, unaondoka na yeye, unaporomoka nao pia, au hali inakuwaje?
Ndio. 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 Nitakurudisha kwenye kisa maarufu sana cha kihistoria.
Naam.
Ukumbuke baada ya Hitler kuondoka madarakani, nchi za magharibi zikasema bwana, ni lazima tuanzishe koti ya Nuremberg. Na Nuremberg kusudio lake ilikuwa ni kwamba tuzuie hii mbegu ya watu wafuasi wa Hitler na watu walioshirikiana na Hitler kufanya yaliyofanyika, ili mbegu isije kuota tena huko mbeleni kaleta shida. Na hatua hiyo ilizaa, ndio ilichokuwa chanzo, ndicho kilikuwa chanzo cha kuzaliwa kwa
ICC.
sheria na mahakama za kimataifa za kuzuia makosa makubwa kama hayo, kuua watu, kwa mauaji ya halaiki na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi nilichotarajia ni kwamba watawala wenyewe hawawezi kufanya haya mambo, hawawezi kusema kwamba wataamka wenyewe na kusema bwana, ni lazima tuanzishe mahakama ya kushughulika na masalia hawa watu walioshirikiana na bwana mkubwa. Ni mpaka wananchi wenyewe waseme hiki ndicho tunachokitaka. Yeah. Na lazima wananchi waheshimu haki, watambue kwamba tuna umuhimu wa kulinda haki. Kuna mwanasiasa mmoja aliniambia yeye anafikiri kabla hatujafanya chochote kama nchi, tunatakiwa wananchi wetu wajue umuhimu wa haki, kulinda haki za binadamu, utu, uhai wa mtu, uhai wa mtu uthaminiwe. Kwa hiyo ni jukumu la wananchi wenyewe ambao sasa hivi wao walifikiri bwana huyu ameondoka, maisha yaendelee, wao wangetakiwa kudai na kufanya hivyo. Lakini pia na hawa viongozi walioingia walitakiwa kutumia busara.
Naam.
Walitakiwa kutumia busara ya kusema kwamba hawa watu walichokifanya si kitu kizuri hata kidogo. Na inawezekana watu wengi wasikubaliane ndani ya utawala kwamba tunatakiwa hawa watu kuchukua hatua za kisheria, lakini ni wajibu wetu, ni moral obligation yetu kuisaidia nchi kupona, kwa sababu changamoto kubwa ni kwamba haya mambo, hii mbegu ukiiacha, kama tunavyoona hivi sasa, hawa watu wanataka kusiwepo tofauti kati ya utawala wa sasa na utawala uliopita.
Naam.
Yaani watu waseme kwamba bwana, utawala wa sasa na uliopita zote zinafanana, kwa sababu watu wanapotea.
Naam.
Ndio, ni kwa sababu ile mbegu kushughulika nayo. Kwa hiyo mimi nilichotarajia, na watu wanajulikana, ukikutana na watu Wanaojua wajuzi wa mambo mjini, mnakunywa gahawa pale, wanakwambia fulani na fulani, huyo ndo alikuwa anahusika, huyo ndo alihusika, wana yule wanawajua. Na hawa watu Magufuli alijenga mfumo ndani ya mfumo. Na jambo moja labda ambalo ungependa kulijua, kuna watu wengi ndani ya serikali ambao walipinga haya mambo, lakini walikuwa kupinga kwao waziwazi kungepelekea wakapoteza kazi zao na labda kupoteza maisha, wakakaa kimya, wakajua kwamba bwana mkubwa alikuwa anajenga mfumo ndani ya mfumo, na hao watu waliojengwa, waliotengenezwa kufanya mambo wapo. Mimi nilijenga database yangu binafsi ambako kila mtu nilikuwa najua huyu mtu yuko wapi, amepelekwa wapi, amehusika na nini, na wafuatilia wote. Na hawa watu walihamishwa hamishwa siku za mwanzo baada ya utawala mpya kuingia, wakakimbizwa, wakafichwa mikoani, lakini baadaye wakarudi, wakachukua nafasi muhimu, wakaanza kufanya maamuzi muhimu sana ambayo yanaiharibia nchi kwa kiasi kikubwa. Ukumbuke kuna hivi karibuni kulikuwepo na kesi huko kusini mwa Tanzania ambako mapolisi walienda kumkamata mfanyabiashara, wakamuibia pesa, alivyozidai zile pesa wakamuua.
Ndio.
Kijana mmojawapo ambaye sasa hivi yuko jela polisi pale alishiriki katika matatizo yaliyotokea chini ya utawala uliopita, lakini akahamishiwa mkoa mwingine wa kipolisi kama adhabu. Kwa hiyo adhabu unahamishwa kupelekwa kwingine, lakini aliendelea kufanya hivyo hivyo, kuua watu wasiokuwa na hatia.
Ameshaonja damu.
Ameshaonja damu. Kwa hiyo hawa watu bado wapo na wataendelea kuwepo, na ni jukumu letu bila kujali tunatoka chama gani, bila kujali tuna itikadi zetu, ni kusema bwana, hii inatosha bwana, hawa watu ni lazima washughulikiwe. Na kama tungeweza kuweka mfumo, labda tungeweka tume ya kijaji au watu wenyewe wakasema tunawataja jamani, tunawataja, wakaanza kuwataja mmoja baada ya mwingine, name and shame, kuonesha kwamba jamii inawajua.
Name and shame.
Ingeweza kwa hawa watu kuwatisha, kusema kumbe watu wanajua tulichokifanya na wanatufuatilia. Kwa hiyo inasikitisha kuona kwamba ili jambo kama hatua zikuchukuliwa hivi sasa litaendelea, hawa watu watawaambukiza watu wengine, watawaambukiza watu wengine, watawaambukiza watu wengine, wataambukiza watu wengine, watawaambukiza watu wengine. Na utamaduni huu ukiendelea mpaka hapo baadaye, ndivyo unaona katika nchi nyingi machafuko ya kisiasa, machafuko ya kidini, machafuko ya kikabila yametokana na kushindwa kutatua changamoto ya mzizi.
Naam.
Na labda katika kuelewa kwa undani haya matatizo yanatokana na nini, na kwa sababu kwa nini jamii nyingi zinaishia kwenye vita na migogoro. Ndio maana niliamua kwenda kwenye chuo kikuu na kusoma PhD ya kutafiti haya mambo na kubobea kwenye hili eneo na kuelewa ni namna gani jamii zetu tunaweza
Sawa sawa. Zinaingia migogoro. Sawa sawa. A Case of Deja Vu ndio kurasa, ndio sura yako ya mwisho kabisa ya kitabu hiki, na najua kwamba nimekupata katika wakati ambapo upo safarini kama ulivyosema mwanzoni, lakini hebu tumalizie katika sura ya mwisho kabisa, A Case of Deja Vu. Kipi ambacho naam.
Deja vu ni pale tunaposema ni maswali zaidi kwamba kinachotokea hivi sasa kinaturudisha kule tulikokuwa.
Yes. Naam, swali kubwa.
Kwamba haya matukio yote yana maana gani katika muktadha wa sasa, na tunatakiwa tufanye nini kama jamii, kama serikali, kama vyama. Kwa hiyo pia ni maswali and call to action, kwamba kama jamii tunatakiwa kufanya nini, kwamba viongozi wa kiserikali na vyama wataamka asubuhi na kuamua kwamba ni mwisho haya mambo tusifanye tena.
Je, wananchi wenyewe ndio wanatakiwa kusimama na kusema inatosha? Je, taasisi zisizokuwa za kiserikali zinatakiwa kipaumbele kuwekwa wapi? Ni namna gani tunaweza kuwafanya watu wakajua haki zao na kusimama kuzidai bila kujali gharama ya kudai haki yako? Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ambako labda vijana siku hizi wanasema nchi yetu ijitafute sasa, tujitafute kama nchi.
Naam.
Tunaelekea wapi baada haya yote sasa niliyoyaweka na kuyaonesha kwamba toka uhuru tumekuwa nchi ya namna gani. Sasa kwenda mbele tunasongaje mbele? Kwa hiyo ni sura ambayo ninajaribu kuuliza maswali zaidi ya kutoa majibu kwamba tunataka nchi ya namna gani, jamii ya namna gani, na tufanye nini kama Watanzania wote kwa ujumla.
Naam. Naam. Lini nakala au tuseme tafsiri ni toleo la Kiswahili la In the Name of the President litatoka? Kwa sababu nafikiria pia kuhusu haya maswali ambayo ya mwisho yanatafuta hatua za kuchukuliwa yanaulizwa kwa vijana wa Tanzania zaidi kwa Watanzania wenyewe, kwa sababu ndio ambao wanaumia na wataumia zaidi kwa sababu kama ulivyosema, ikiwa miongoni mwao ni urithi wa kihistoria na kisiasa wa nchi tangu waasisi mpaka sasa miaka 60 tangu zaidi tangu mpaka na uhuru, yamekuwa yayo kwa yayo.
Ndio,
Bila shaka vijana wa sasa ambao ndio wanaunda sehemu kubwa sana wa Tanzania wanatakiwa kuwa na majibu ili watoto wao na wajukuu zao wasije akakumba yalomkumba Erick Kabendera.
ndio. Naam.
Je, lini tutapata nakala ya Kiswahili?
Unajua miaka 4, miaka ukichanganya na miaka ile miaka ya misukosuko yote ambayo misukosuko imeanza mwaka 2017, mwaka 2019 nikaenda jela, nikatoka jela, nikaanza kuandika kitabu, nikaenda kupata matibabu, nikatoka, nimeanza kuandika muda mrefu, miaka 4, nafanya kazi siku 7 kwa wiki, nalala masaa machache.
Lazima masomo
Nilikuwa nimesema angalau nichukue hata miezi 3 nipumzike, lakini watu wanasema sasa tunataka kitabu cha Kiswahili sasa uanze kukaa na kutafsiri.
vizuri.
Nikamwambia jamani, sasa mnipe muda angalau nipumzike na mimi angalau niweze kujua vitu gani vingine vinavyoendelea na mambo kama hayo. Sasa inavyoonekana hivi sasa naweza kulazimika kuahirisha mapumziko yangu kuanza kuandika hicho kitabu cha Kiswahili kukifanyia tafsiri.
No, no.
Na nisingependa mtu mwingine akitafsiri kwa sababu nataka ni tafsiri maana iwe maana ambayo nilimaanisha.
No. Ulimaanisha. Sawa sawa.
Kwa sababu mtu mwingine anayeangalia maandishi aweze kuona kwamba hapa katika muktadha wa Kiswahili ulikuwa na maana gani.
Sawa sawa. Naam.
Na kile kitabu kiliandikwa katika mazingira ambako kichwani mwangu nilikuwa naandikia audience ya dunia nzima.
Sawa sawa.
Ukiangalia kilivyoandikwa, kina sura ya kwanza inaongelea nchi, inaongelea ilivyotoka kwa mtu ambaye labda hajui Tanzania. Kwa hiyo nilitaka mtu yoyote hata ambaye hajui nchi, hajawahi kuisikia, aweze kukisoma na kuielewa. Kwa hiyo labda kwa chapisho la Kiswahili linahitaji kuwa na tofauti kidogo. Kuna vionjo vingine vinatakiwa viongezwe, kuna taarifa ambazo zinatakiwa ziongezwe, labda kitakuwa kikubwa zaidi. Kuna taarifa ambazo kwa wasomaji wa kimataifa labda hazikuwa na maana sana, zilikuwa na maana kwao, lakini hazina maana kwa watu wetu. Kwa kuna marekebisho yatakiwa yafanyike. Labda sijajua, natakiwa ni angalau nichukue angalau mwezi mmoja kupumzika na kufanya vitu kama hivyo, lakini baada ya hapo nafikiri nitaanza kufanyia kitabu cha Kiswahili tafsiri, ili kabla ya mwezi wa 6 angalau na chenyewe kiwe kimekamilika.
Asante. Swali la mwisho kabisa, kama binadamu, Magufuli alikuwa mtu wa aina gani ulivyomfahamu?
Ndio. Ndio. Magufuli mimi nilimfahamu siku nyingi. Unajua waandishi wa habari tunafahamiana na watu wengi.
Ndio.
Na ni mtu ambaye nilikutana naye mara nyingi na tulizungumza mara nyingi, tulipigiana simu. Kwa hiyo nimemsoma muda mrefu. Nakumbuka mwaka 2013 tulivyoanza kuzungumza mara nyingi, alikuwa anataka kukupigia simu, mnazungumza, akuambie yeye anachofikiria, akuambie msimamo wake, lakini usihoji na wala usitake kusema lakini mbona nafikiri kuna mtazamo huu. Hataki mtazamo mwingine. Ni mtazamo huu ndio huu, basi tumalize. Na ulikuwa ukitaka kuhoji urafiki ungekufa. Kwa alikuwa mtu wa namna hiyo. Na kama umewahi kufuatilia kwa karibu vyombo vya habari, hakuna hata mwandishi wa habari aliwahi kufanya naye mahojiano, kama umegundua.
Okay.
Alikuwa anafanya press conference, Sio mahojiano.
lakini sio mahojiano.
Kwa hiyo na kwenye press conference sisi wakati ule waandishi wa habari ulikuwa ukienda ku press conference ya Magufuli, anafika anaongea, akimaliza kuongea anaondoka. Hakuna maswali, hakuna mahojiano, hakuna interaction. Na bahati mbaya au nzuri nilipata kumjua hata kwenye maisha yake binafsi. Nikamjua maisha yake ya kifamilia, na nikajua, nikazungumza na wanafamilia ambao nilikuwa nao karibu. Wanafamilia wake wengi hata nyumbani walikuwa hawaruhusiwi kuhoji, na watoto walikuwa wanamuogopa kwelikweli. Yani alikuwa ni mtu ambaye akirudi nyumbani kila mtu anakimbia anajificha. Alikuwa ni mtu mkali kupitiliza sana, na watu ukizungumza na watu waliofanya naye kazi pia wanakuonesha ni mtu ambaye alikuwa akikupigia, anaweza kukupigia hata kama hana taarifa zote kuhusu jambo lilivyoamuliwa, akakupigia akakutukana kwenye simu nusu saa nzima, alafu akakata simu bila kukupa nafasi ya kujitetea na
kuweka sawa maelezo.
Kuweka sawa maelezo. Na jambo ambalo limejitokeza sana kwa mara nyingi sana, unajua ukiwa kiongozi wa umma tuna haki ya kuhoji kuhusu maisha yako binafsi, ndio demokrasia. Na nimewakumbusha watu kwamba kitabu cha Shivji alichokiandika na watu wengine kilioji mpaka wanawake aliokuwa nao Nyerere nje ya ndoa. Shivji ameandika.
Naam.
Kwa hiyo na Magufuli ndo uongozi, tuna haki ya kuhoji hivi vitu kwa sababu sisi ndo tumemchagua na yuko pale kama kiongozi wetu na anatumia kodi zetu. Kwa hiyo bahati mbaya hata maisha yake binafsi ya mke wake yalikuwa ni maisha ambayo hayakuwa na furaha sana, bahati mbaya. Na bahati mbaya au mzuri, mke wake alikuwa wazi kwa haya mambo, alikuwa anazungumza na wasimulia watu wengi kulalamika, na familia yake wote walijua. Na nimeandika kisa kimoja kuhusu mama yake. Mama yake mzazi alipopewa taarifa kwamba huyu bwana ameteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, mama yake aliangua kicheko akasema, huyu bwana mjui huyu bwana atawaumiza vibaya sana. Mama yake mzazi anasema hii nafasi mliompa ni kubwa sana, atawaumiza sana. Kwa mama yake mzazi alijua ni mtu wa namna gani. Na wanafamilia, amegombana na wanafamilia wake, wamepelekana mahakamani, wengine alikuwa haongei nao kwa miaka mingi. Ukumbuke alivyokuwa anasoma, na yeye alisimulia hili jambo bahati nzuri, alivyokuwa anasoma mkoa wa Kagera seminari, alikuwa mtukutu, alibomoa dirisha la seminari, akatoroka, akafukuzwa kwa sababu ya matatizo ya uvutaji bangi akiwa kijana mdogo. Lakini Jambo kubwa ukizungumza hata wale waliomfundisha seminari, waliomlea na shule alikopita walimu wake, bahati nzuri nimewatafuta wote, nimezungumza nao wote, wanasema tuligundua akiwa mdogo kwamba alikuwa na matatizo ya akili, lakini kwa sababu ya utamaduni wetu hatukuweza kusema. Kwa nini tuseme? Lakini hata wa CCM, unajua CCM kulikuwepo na utani mwaka 2005 wakati anataka kugombea. Ukumbuke wana CCM walikuwa wanasema huyu kichaa bwana mwenda wazimu. Ndo majina waliokuwa wanatumia, na walikuwa wanayasema, hawayasemi wazi, lakini wakikaa kwenye vikao wanasema kwamba huyu bwana hawezi kuwa kiongozi wetu kwa sababu tulikuwa tunajua alikuwa akikaa kwenye baraza la mawaziri kwa mfano, tunajua alikuwa anatishia anasema mimi ningekuwa rais ningefukuza watu wote serikali, hata wafagiaji. Alikuwa anatishia, anamtishia mpaka rais wa nchi kwamba usipofanya hiki siwezi kufanya hiki. Kwa hiyo ni mimi nafikiri kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza ni wataalamu wa saikolojia na wataalamu wa malezi, labda wao kufanya uchunguzi na kuelewa alikuwa mtu wa namna gani. Na walimu, bahati nzuri, walezi, walimu, ukizungumza na watu waliotulea wote, watu waliotuona tunakuwa, siku zote kuna kitu walikiona, na ukizungumza nao watakwambia bwana, huyu mtoto wakati anakuwa kulikuwepo na tatizo hili.
Naam. Naam.
Na itasaidia kwamba ni lazima, swali kubwa ni kwamba ni lazima tuwe na utamaduni wa kuuliza maswali magumu kuhusu viongozi wetu kabla wajawa viongozi. Wametokea wapi? Wamelelewa wapi? Wakati wanakuwa walikuwaje? Walikuwa ni watu wa aina gani? Twende tuzungumze na wanafunzi waliosoma nao, walikokulia mitaani. Itatusaidia sana chujio letu la kuchuja viongozi wetu liwe linapitisha wale wanaofaa kuwa viongozi. Na mpaka mimi nilifuatilia kwa karibu sana mchakato wa kugombea urais wa mwaka 2015. Hakuna hata mtu mmoja kwenye Chama cha Mapinduzi aliyeamini kwamba Magufuli alitakiwa kuwa kiongozi, kwa sababu waliogopa tabia zake na walikuwa wanazijua. Na mimi nilikuwa Dodoma siku hiyo anateuliwa. Watu wengi walisema hatuwezi kukubali kwa sababu tunamjua. Na kuna mwanasiasa mmoja maarufu aliniambia atatuua huyu bwana, hatuwezi kukubali. Lakini purukushani zilizotokea wakati ule mwaka 2015 zikapelekea bwana yule kupenya. Kwa hiyo jambo la msingi nafikiri ni kwamba tunatakiwa taratibu zetu za kuchagua viongozi tuweze kuwa scrutinize, tuulize maswali bila kuogopa, kwa sababu ni viongozi wetu, watakuja kutuongoza sisi. Wao wasitupangie tuulize maswali gani, sisi ndo tuwapangie tunataka wawe na viwango gani. Kwa ni lazima tuweke viwango vya uongozi, lakini tuwaulize maswali magumu kuanzia utoto wao walivyokuwa mpaka walivyo, tuulize maswali mpaka maisha binafsi.
Naam. Naam. Ndugu yangu Erick Kabendera, nizidi kushukuru kwa kutuzalia mtoto huyu in the name of the president, maagizo kutoka juu tulivyosema kutoka Kiswahili chake,
Ndio, ndio, ndio,
na bila shaka natarajia kwamba mtoto huyu atapokelewa vyema na wasomaji wako, na hapa tumejaribu kuzungumza naye kidogo, kuwachechemua, kuwapa muhtasari wa kile ambacho wakitarajie, na nizidi kutakia kheri na nizidi naendelea kusubiri nakala ya Kiswahili, ingawa tayari nimeshaagizia nakala yangu ya Kiingereza, lakini pia natarajia kupata nakala ya Kiswahili.
ndio, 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 ndio,
Mpenzi mtazamaji, tafadhali nakuomba sana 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 kabisa, ukishasikiliza mazungumzo haya, nenda kanunue nakala ya In the Name of the President, kitabu chake hapa Erick Kabendera.
ndio,
Eric, kila la kheri ndugu yangu,
ndio. Nakushukuru sana, asante sana.
asante, shukran. Basi mpenzi mtazamaji, ni hayo kwa leo. Kwa heri kutoka Gumzo la Ghassani, tuonane mara nyingine.